Personally, you're free. You can yani upangiwi yani venye unafaa kudrop like your craft, unaona?
Yeah.
Alafu pia there's not that pressure. Unajua kwa msanii I feel like kuna times where there's highs and lows.
True.
Kuna time unaweza patwa na a writer's block, hauna motivation.
Alafu msee wa lebo ako hapo anakwambia, "Eh, buda, uko na deni hapa lazima ulipe."
Oh, umewekewa pressure.
Alafu hakuna inspo.
Hauna inspo, unaambiwa tunataka album. Unaona, you have no inspo. Umetumiwa the instrumentals, everything, but hauna
The inspiration yani to back up.
the inspiration. Yeah. So I feel like ukiwa on your own space you can do that. Hata ile pia inategemea, it depends, is it a publishing deal, is it a recording deal, unaona? In a label, is it a publishing deal, is it a recording deal, hizo vitu zote, is it a distribution deal?
Yeah.
Sa pia hizo vitu zote unafaa kujua.
True.
Na nafikiri tumezungumzia label hapa na msanii binafsi kwamba anajisimamia wenyewe. Najua tukizungumzia katika group, maanake tumeona kuna wasanii ambao kwamba mtu anaimba mmoja mmoja na wapo wale ambao kwamba wako group kama kikundi. Je, labda unaona inakuwako vipi ambapo kwamba inaweza ku work better zaidi kama sasa hivi uko peke yako, lakini je, ukifananisha na wale ambao kwamba wako kikundi na wewe, je, labda unaona vipi ina work best mara?
I feel like ukiwa kwa kikundi there is advantages and disadvantages, unaona, yeah?
Okay.
Advantages inakuwa there's a broad fan base, unaona, uko na watu wako wamekukubali, mi na watu wangu wamenikubali, Kadi na watu wake wamemkubali, tunaunganisha pamoja, unaona, that's the advantage.
Yeah. Yeah.
Disadvantage inakuja pale kwa paycheck. Ama ni vipi, yeah? So I'm booking you for a show, eh? Unaona, let's say, yeah, personally wewe price yako tuseme ni show na kulipa 100 Gs. Hiyo ni wewe personally as an artist.
Yeah.
Ukiwa kwa group, seme kwa group tunawapatia 250.
Na labda ni group ya watu 10.
Umeona kuna hiyo pia. Ama ni uongo? There is advantages and disadvantages.
Exactly.
Yeah. It's disadvantages, it's maybe it's bad for business.
Yeah, kawaida.
Advantages, it's good for the crowd. But we go for the money. Kama me personally, I'll say like Kodong Klan, hiyo ni movement fiti,
Yeah.
but it's bad for investment. As speaking as music business, yeah? Yeah, nataka kuchukua Bensoul nimweke kando cause he's a personally yeye ni brand kivyake. Okello ni brand kubwa.
Yeah.
Let's say huna ni mwingine, Mordecai. Mordecai is a big brand. Nani Watendawili. As a duo.
Costa feature man.
Yeah. Hey, big shout out to Yaya by the way, yeah.
Yo.
Unaona kuna hiyo. So seme nachukua Kodong Klan, I'm bringing them to Mombasa. How much am I gonna pay them?
Yeah, you will break bank, bro.
You'll have to break band. Unaona? Personally naweza sema kama wote nimewaita kama a gig in Mombasa, I'll give them like, let's say like 400 Gs. Unaona, that's a gig.
Hapo ni bei ya mtu mmoja.
Ni ufike, hiyo ni bei ya mtu mmoja. Personally hiyo ni bei ya mtu mmoja. But ni
Yeah.
ujikunje. 400 Gs ni kama tu nusu mita tu, that's 500 Gs. Of which ningeita kisolo solo, unaona?
Yeah.
Kwao ingekuwa a bigger win, lakini kwangu ingekuwa a bigger loss. So kuna advantages and disadvantages.
It depends on which side of the coin you're looking at it, yani.
Depends, yeah, na penye.
Yeah.
Umetaja majina mazuri ambayo inaleta kwa swali langu yani. Do we have a specific Kenyan sound, bro?
Do we? I feel like Kenyans don't know what they want in terms of music.
Yeah.
Yeah. We don't have a sound.
Wasema hili ni soko huru.
Yeah. Kenyans, do we have a sound? No, we don't have a sound.
Maana kani majirani.
We go with the vibe, yeah. We go with the vibe. I don't think we have. We no, I don't. We don't have a sound. We don't have a Kenyan sound. Personally, we don't have a Kenyan sound. Juu tukiangalia ngoma za kitambo zenye zilihit, tukiangalia before, by the way, before Nigerian music gained the waves ama nini nini, Kenyan music was the ish.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia ngoma za kina hizo times za kina Gidi Gidi Maji Maji, bro,
Za kina Isa.
Yeah.
they used to get gigs huko side za West Africa na hakuna msee alikuwa anaweza tuta.
Unaona, hakuna msee could speak against us as Kenyan music, and that music was Kenyan. Haikuwa ati we are copying ama nini. Yeah. So we moved from that to we don't have a sound, because hata ukisema gengeton, that's not our sound, because the drums are not our drums.
Yeah.
Hizo ni madrums, those are Jamaican drums.
Yeah,
Ni ile tu we put lyrics zetu tu. Ama ni uongo?
Au sio? Acha tusikie vibe yetu.
Tukagusagusa mali.
Tusikie vibe yetu ama better vibe yako ambayo umetuletea. Msikilizaji, vile tumesema there is a new EP in town ya kijana wetu Adam Leenz. Na kama kawaida ndani ya Mikuki, yani tunapatiana vitu ma exclusive, vitu tamu tamu. Pata tu hii vibe alafu atuambie ili sound yapi ama we mwenyewe bana. Unajua ita trigger nostalgia. Sikiliza.